Na mtazamaji, jioni njema iwapo unaungana nasi kwa sasa, karibu kwenye taarifa zipendazo za Dira ya Wiki, ikiwa ni awamu ya pili ya matangazo haya, tukiangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari juma zima. Na kitu kimoja ambacho huwa ni kizuri sana katika maisha ya kila mmoja ambacho huenda huleta tabasamu ni elimu. Wengi wanapofuzu hasa katika vyuo vikuu huwa wanapambwa na kuleta sherehe. Leo tumeona vyuo kama vitatu hivi ambavyo vimeandaa sherehe za kufuzu kwa mahafala. Lakini unaposoma unasoma ndio upate nini? Je, unaamini kwamba kweli elimu ndio ufunguo wa maisha? Je, unadhani kwamba kupitia elimu au kufuzu ndio maisha yako yataboreka? Ndio mada ambayo tunataka kujadili katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo wengi wamekuwa wakilalamika wanapofuzu hawapati ajira, lakini wewe mwenyewe utapata una hamu ya kuingia katika chuo kikuu. Je, ukipata kile cheti kinakusaidia vipi na umesaidika vipi kupitia cheti ambacho umekipata kupitia chuo kikuu? Tuelekezee maoni yako, hisia zako, kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Leo mgeni wetu ni Bawabu, ambayo ni mmoja wa wale ambao wamefuzu hii leo. Atatueleza yeye alirudi shuleni ndio apate nini, ndio afaidike vipi kupitia kufuzu kwake. Katika kukushirikisha tunauliza, je, kwa maoni yako unadhani elimu kweli ndio ufunguo wa maisha au ni sehemu ya matatizo? Je, unaamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha au ni sehemu ya matatizo? Tupate vidokezo. Watoto watatu waliokimbiwa hospitalini Meru na jamaa zao kwa zaidi ya miaka 4 wanahitaji ulezi zaidi.
When the government has a good case, there is no reason whatsoever why we should not rule in its favor.
Jaji wa mahakama ya juu David Maraga ashikilia kuwa idara yake itazidi kuwa huru licha ya shinikizo kupanda nje na ndani.
The ministry has today, 15th of December 2017, filed an application for the aforementioned extension.
Huenda hati miliki milioni 3 za ardhi zikafutiliwa mbali. Kisa na maana, wizara ya ardhi haikutimiza masharti ya mahakama kuu.
The point is that there is no president in this country to make appointments.
Na katika mirindimo, mbunge John Mbadi akataa kumtambua Rais Uhuru Kenyatta bungeni, huku nyumba ya Nati ikigeuzwa ukumbi wa fujo. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Watoto watatu walio kati ya umri wa miaka 10 na 13 watalazimika kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa mara ya 5 katika hospitali ya Meru Level 5. Watatu hao walio na maradhi ya kupooza kwa ubongo, yani cerebral palsy kwa Kiingereza, waliachwa na jamaa zao mjini Meru na kuletwa katika hospitali hii. Mary Kilobi na taarifa kamili.
Ingawa Krismasi kwa wengi ni wakati wa kujumuika na familia na kusherekea, kwa Mercy Gakii mwenye umri wa miaka 11, Frida Gakii mwenye umri wa miaka 10 na Sam Baraka mwenye umri wa miaka 13, hicho ni kitendawili. Watatu hawa wamesalia katika wadi hii kwa takriban miaka 5. Uwepo wao hapa si eti ni ugonjwa, bali waliachwa na wazazi wao kutokana na maradhi ya cerebral palsy. Ingawa usimamizi wa hospitali hii umejitahidi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata mahitaji ya kila siku, wasimamizi wanadai kwamba huenda ikawa vigumu kwa siku za usoni.
At this time it's a very critical moment for the children because taking care of them is a real challenge. Hata wakati wahudumu wapo bado ni challenge kubwa, maana watu wanahitaji kulishwa kila wakati. They can't feed on themselves, they need special diet, and as they grow up their needs become even more complicated because they need sanitary towels, they need a lot of things.
Watoto hawa waliachwa na wazazi na jamaa zao katika maeneo tofauti tofauti mjini Meru, na ndio sababu wakaletwa hapa, lakini juhudi za kuwatafutia makao zimegonga mwamba.
We are appealing to anybody or any special home ambayo inaweza shughulikia watoto waweze kuwachukua kwa haraka. We really appealing if there is any home either within this region or outside to quickly come in and help them to secure a place where they can continue their life.
Watoto hawa wameachwa mikononi mwa wauguzi ambao hawana ujuzi maalum wa kuwahudumia, Hali ambayo inahatarisha ukuaji wao, kwani mazingira ya hospitali yanaweza kuwasababishia maambukizi ya maradhi mbalimbali. Mary Kilobi, Dira ya Wiki.
Naam, ni jambo la kusikitisha sana. Umebeba mtoto miezi 9 unamtelekeza kwa sababu ya ulemavu. Tunatumai kwamba watoto hao watapata usaidizi wanaohitaji. Magavana wako mjini Kwale, kusini mwa pwani, katika mkutano wao wa mwaka na wanatarajiwa kumchagua mwenyekiti wao hii leo. Mwenyekiti wa baraza la magavana kwa sasa ni gavana wa Turkana Josphat Nanok. Miongoni mwa wale wanaotaka kuchaguliwa ni mwenyeji wa magavana hao Salim Mvurya. Tutakuletea taarifa hiyo kwa kina pindi watakapomaliza shughuli hiyo. Na tunapoingia katika taarifa nyingine ni kwamba huenda hati miliki zaidi milioni 3 zilizosambazwa na serikali baada ya mwaka 2013 zikafutiliwa mbali. Hii ni baada ya serikali kukosa kutekeleza agizo la mahakama lililotolewa tarehe 19 Disemba mwaka jana likiitaka Wizara ya Kilimo kuhakikisha hati hizo mtazamaji, na hatua mwafaka zinachukuliwa na kuzingatiwa. Waziri wa Ardhi Jacob Kaimenyi amesema agizo la mahakama halitatekelezwa kwa sababu ya muda, japo wameiomba mahakama kuongeza makataa hayo kwa miezi 6.
Mnamo mwaka 2013 pindi Rais Uhuru Kenyatta alipokabidhiwa mikoba ya uongozi, ugavi wa hati miliki ulikuwa mojawapo ya juhudi zilizofanywa na serikali. Japo hilo lilifanyika, tabasamu ya wengi waliopokezwa hati hizo ilianza kutoweka miaka michache baadaye. Maswali kuhusu uhalali wa hati hizo ilianza kuibuliwa, na licha ya serikali kushikilia kwamba kile kilichofanyika kilizingatia sheria, wakosoaji na wataalamu wa masuala ya ardhi waliendelea kuzua maswali. Kisha Disemba tarehe 19 mwaka 2016, mahakama ikafutilia mbali hati zote zilizokuwa zimetolewa kuanzia mwaka 2013. Mahakama ilielekeza kwamba katika kipindi cha siku 366 serikali inastahili kuhalalisha hati zote kabla ya Disemba 19 mwaka huu wa 2017. Lakini serikali inasema agizo hilo halitatekelezwa.
It will not be possible to have the regulations and rules given consideration in accordance with the Statutory Instruments Act 2013, as I already mentioned that act, so as to beat the deadline,
Hatua hii ina maana kwamba hatima ya hati miliki hizo zaidi ya milioni 3 haijulikani sasa. Hii ni baada ya serikali kuwasilisha ombi la dharura la kuitaka mahakama iongeze muda wa makataa kwa miezi mingine 6.
so as to allow the remaining process, which in our estimation cannot last for more than an additional 6 months. In other words, 180 days.
Agizo la mahakama lilitokana na ombi lililowasilishwa na wakili mmoja kwa misingi kwamba asasi na taasisi husika kama vile Tume ya Taifa ya Ardhi hazikuhusishwa kwenye mchakato huo, na kwamba mpango wote wa ugavi wa hati miliki hizo ulipuuza sheria na kanuni za ugavi na umiliki wa ardhi. Shadrack Miti, KTN News.
Jaji Mkuu David Maraga, mtazamaji, amewasilisha ripoti yake ya kwanza mahakamani tangu kuchukua hatamu mwaka mmoja uliopita. Licha ya kuwa siasa zilisheheni katika hafla hiyo kuhusiana na hatua ya mahakama ya juu kutupilia mbali uchaguzi wa Agosti 8, Maraga ameahidi mabadiliko katika mahakama. Nicholas Wambua anaarifu kwa kina.
I, David Kenani Maraga,
Alipochukua uongozi wa mahakama ya juu nchini, Jaji Mkuu David Maraga alisisitiza haja ya kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani, ila sasa bado ndoto hiyo haijatimia. Kufikia mwisho wa mwaka 2017, kesi 533,350 bado hazijasuluhishwa katika mahakama, idadi ambayo imeongezeka kwa asilimia 7 kutoka kwa kesi 499,341 zilizokuwa zimesalia mwisho wa mwaka 2016.
due to inefficiencies in our judiciary in the past and the very litigious nature of our population, our courts are still grappling with high numbers of cases that should have been concluded long ago.
Na kwa sababu hiyo, Maraga anahitaji mahakama zaidi kujengwa, bila shaka kwa gharama ya serikali.
In this respect, Your Excellency, we will be knocking your door and going to our parliament to seek for funds to be able to do constructions around the country.
Maraga anayetambulika kwa misimamo ya kipekee alijipata katika panda shuka ya siasa baada ya mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa Agosti 8.
Waamuzi wa mamilioni washinda waamuzi wa watu tano. Na tukimaliza na uchaguzi, hawa watu tutadeal na wao, msijali.
Rais Kenyatta peupe alionyesha kutoridhishwa na uamuzi huo, ila sasa wanaonekana kuridhiana.
When the government has a good case, there is no reason whatsoever why we should not rule in its favor. But when the government has a bad case, or it bungles in its prosecution or defense, we should not be expected to rule in its favor.
You also ought to accept that criticism comes with the office, whether in the media, in journals, in public baraza, social media, and indeed even from me. Kenyans will say what they have to say, and most of the time it will not be flattering. However, that is democracy. And as I have learned anyway, that one or two things in response. First is simply just grow a thick skin, CJ. And secondly, consult. Talk to people within the law, but also hear the other side.
Licha ya yote haya na mgao wa fedha katika bajeti chini ya 1%, Maraga anasema ataongoza mabadiliko sihaba katika mahakama ya juu, kuu likiwa ni kupunguza idadi ya kesi mahakamani. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.